Hali ya wasiwasi inazidi kugubika wafugaji maeneo ya Transmara baada ya ng'ombe 10 kufariki na wengine 10,000 kuambukizwa shuna au ugonjwa wa miguu na vinywa. Wafugaji hao wanatoa wito kwa serikali kufunga masoko yote haraka iwezekanavyo pamoja na kutoa chanjo ya dharura kudhibiti maradhi hayo. Mwanahabari wetu Crispin Otieno alizuru eneo la Keiyan na kuandaa taarifa ifuatayo.
Ndivyo hali ilivyokuwa katika kijiji cha Keiyan, Transmara Magharibi, kaunti ya Narok. David Olekimongo ni mmoja wa wafugaji eneo hili, akifanya juu chini kuhamisha mifugo wake hadi eneo lililo salama, kwani ugonjwa wa shuna, yaani miguu na vinywa, umeleta maafa. Ng'ombe wengi wa gredi wamekufa huku wengine zaidi ya 10,000 wakiathirika.
Kama society, Keiyan Farmers Cooperative Society, tumepoteza ng'ombe zaidi ya ng'ombe 10 yenye iko na market value ya milioni 3. Kwa upande wa maziwa, mpaka siku ya leo, kila siku tunapoteza zaidi ya lita 1,000 kwa mwezi. Hiyo ni kama shilingi mingi sana kwa mwezi.
Uchumi inaathirika kabisa, na tunajua kwamba hii Kenya tunapambana na umaskini, na kama cooperative society hatungependa kuangalia mifugo yetu wakiangamia na serikali yetu inaangalia usiku na mchana.
Mamia ya ng'ombe hapa wakionekana kuathirika pakubwa kutokana na jinsi povu limejaa kwenye midomo yao. Wafugaji hapa wakitaka masoko ya mifugo kupigwa marufuku kwa muda.
Tangu hii ugonjwa ikuje katika Kilgoris Sub County ni zaidi ya mwezi 3 sasa. Hatujaona serikali yako ikikuja kutusaidia. Hatujaona serikali yako ikikuja kufunga masoko kwa njia ya quarantine. Bado watu wanapeleka ng'ombe katika soko, ng'ombe naenda kuambukiza wengine.
Aidha, hadi sasa gharama ya kuwatibu mifugo ni juu zaidi, wakulima wakitaka serikali kujukumika ipasavyo.
Mpaka wa sasa tangu ugonjwa ianze nimetumia zaidi ya dawa ya 200,000. Sasa ukishikanisha hiyo na ile ng'ombe zimekufa na maziwa, tunapoteza maziwa zaidi ya 1,000 kila siku. Hiyo ni hasara kubwa sana.
Ng'ombe zimeathirika hasa kwa hii farm na hata zetu kwa nyumbani zetu na hata kwa majirani zetu. Kwa ukweli kabisa tumeathirika, hatujapata hii vaccine. Kwa hivyo tunaomba serikali yetu kuu na ya national government na hata pia ya county government ishughulike kwa haraka iwezekanavyo, kwa ajili tumeathirika sana kwa ajili ya hii ugonjwa ambayo ni janga kubwa zaidi kwetu sasa.
Kwa sasa hofu ya wenyeji ni kuwa iwapo hatua za haraka zitachukuliwa, basi watazidi kupoteza mifugo eneo hili na hata kaunti za jirani, kwani ni miezi mitatu tangu ugonjwa huu kubisha hodi Transmara.
Ningeomba serikali yetu tukufu watengeneze vaccines ya watu na watengeneze vaccines ya ng'ombe pia. Hata hii sio ya foot and mouth peke yake, ya notifiable diseases yote kama lumpy skin disease, kama anthrax.
Na licha ya ugonjwa huu kuleta hasara si haba miongoni mwa wakulima hapa, wito unazidi kutolewa kwa serikali kufanya hima na kutoa chanjo haraka iwezekanavyo ili kudhibiti hasara hapa. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, nikiwa maeneo ya Keiyan, Transmara Magharibi, kaunti ya Narok.